Arusha oye! Ngoja niwaulize swali, wanaotaka amani wote mikono juu, nyosha mikono. Amani, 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 amani! Tanzania oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Monduli oye! Sasa Mheshimiwa mbunge hapa alipokuwa anaingia kwenye hiki kinyang'anyiro alikuwa na wenzake wengi wengi, lakini kwa utaratibu wa chama wakishapita pita kwa wajumbe huko kamati kuu, sisi tunasema sasa, au safari chukua huyu, safari chukua huyu, lakini wote wana uwezo wa watu vizuri, makada wa chama wanaweza kufanya kazi. Sasa kwa heshima kubwa nimlete mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda aje kumwombea kura. Naomba niseme hapa, njoo hapa mlete. Mheshimiwa Karanga, karibu sana. Mama naye hapa. Kwanza mshike mkono, msalimiane nione. Ah, yameisha. Pigia makofi hao. Haya, karibu.
Mimi nimegombea nafasi mbalimbali kwenye jimbo hili na sasa nimeongoza katika awamu kama miaka 15. Nimeanza nikigombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana nikashinda, nikagombea diwani nikashinda miaka mitano mitano, na sasa ni mbunge anayemaliza muda wake. Wakati kote huko nilikokuwa nagombea nilikuwa na wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baada ya kushinda waliniunga mkono. Itakuwa ni jambo la ajabu mimi nikiweka ndongo kwa aliyeteuliwa na chama changu, wakati nyakati zote nilizopata nafasi wengine walikosa nikapata mimi. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kuwaomba sana kwamba mwaka 2008 nikigombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana, lakini hasa mwaka 2010 nigombea diwani, rafiki yangu alinishika mkono na alichangia pakubwa ushindi wangu. Mwaka 2015 na mwaka mwingine alitoa mchango wake na alinisaidia. Ni wakati wangu kulipa fadhila na kulipa fadhila ambazo na yeye aliwahi kutoa kwa ajili yangu. Na mimi nitafanya kazi hiyo usiku na mchana kugombea kura, kwa sababu wakati nilipokuwa nagombea mimi uliniunga. Kama ulinifaa katika langu, na mimi lazima nikufae katika lako. Ninachowaomba wananchi wa jimbo la Monduli, jimbo hili sasa limekuwa moja, tusirudi kule nyuma. Chama chetu ni chama kwa ajili yetu sote. Akipata Fred nimepata mimi, nikipata mimi amepata yeye. Kwa hiyo tuungane, tuache nongwa. Na mimi nataka niwaombe wale washabiki na marafiki zangu na waliokuwa niunga mkono. Sasa tuna mwanachama mmoja ambaye amepata ridhaa kwa mwaka huu kutuongoza, tumuunge mkono, na mimi nipo naye. Kama ninyi hamtakuwa naye, hiyo ni nongwa yenu. Nongwa yangu imeisha, na sasa tuna mwanachama mmoja mgombea wa CCM, tutamuunga mkono. Na mimi waziri mkuu, kikao sio cha kwangu, nataka nikuhakikishie jimbo hili ni moja, liko salama, rais kura zake zimejaa, na zaidi ameturudishia eka 100,000 zilizokuwa mashamba pori, wananchi wetu wanafugia kule. Sisi tuna fadhila ya kumlipa rais, ni kumpa kura zote na kumwombea kwa Mungu. Mimi nasema ninaomba wote tumpe kura Fredi, na wanaomba mpunga Fredi wapunge mkono. Na mwisho, hebu wanaomuunga na wanaompa Rais Magufuli kura tupunge mkono, tupunge mkono, tupunge mkono. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Magugu oye! Magugu safi! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mama wa shoka Samia Suluhu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na sisi tunayo kauli mbiu inayosema Dr. Magufuli miaka 5 tena. Dr. Magufuli, Dr. Magufuli, Dr. Magufuli. Kwa hiyo Wana Magugu, ni wakati mwafaka sasa kuja mbele yenu na kuomba hili, na mimi naamini wana Magugu, najua nini serikali hii imekifanya, na nadhani mnaweza kutabiri nini serikali hii itafanya miaka 5 ijayo. Nashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuonyesha kwamba rais wetu anatosha kuendelea, na ndiye rais ambaye kwa sasa ametuletea heshima kubwa. Yako mambo mengine ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Najua hapa kuna mgogoro mkubwa wa mashamba makubwa ya miwa. Yamezagaa maeneo haya, mengine hayatumiki. Nimewahi kufanya ziara mkoa wa Manyara, nikapata nafasi ya kwenda huku chini kwenye kiwanda kinaitwa Manyara Sugar. Wakati ule tunahamasisha ujenzi wa viwanda na hawa wanazalisha sukari, na tumeendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda. Uzuri eneo hili, maji haya ambayo tunaona hayafai kuyanywa yanafaa sana kwa kilimo cha miwa, lakini kuna watu wamemiliki mashamba kwa miaka mingi haitumiki. Jana nimetoa tamko na nimemwagiza mkuu wa mkoa leo kwamba alete tena ile orodha ya idadi ya mashamba kama vile haya ya kuletwa orodha yake, ili tuyanyang'anye kwa wamiliki ambao wanamiliki kwa miaka mingi bila ya uwekezaji wowote, tuwape wananchi, ili wao sasa akitaka kulima miwa walime wao, akitaka kulima mpunga alime wao mpunga, kwa sababu hapa mpunga unazalishwa sana. Jambo hili tumelifanya Kilosa, ambapo kulikuwa na mashamba makubwa ya katani yanamilikiwa na watu zaidi ya eka mpaka 10,000 yamekaa tu, wananchi wanahangaika mpaka wanaamua kuvamia. Sasa wala usipate shida kuvamia, tutakurudishia. Kwa hiyo kuja kuleta mgao wa ardhi hiyo ili kila mwananchi apate eneo ambalo atalima, atapata uchumi wake kwa kulima mazao mbalimbali ikiwemo na miwa, mpunga na mazao ambayo yanafaa kwenye ardhi hiyo. Jamani, mimi nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana, na mama yetu shupavu kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenituma niwasalimie. Pokeeni salamu zake. Na kuja kuwaomba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, kila mmoja ajitokeze kwenda kumpigia kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nkahiti oye! Minjingu safi! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Sillo mbunge wetu mtarajiwa oye! Diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hamjambo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnapenda amani nyie? Nyosha mikono juu! Amani, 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 amani! CCM oye! Nimekuja na salamu zenu nyingi sana kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana. Lakini pia mama wetu wa nguvu, mama wa nguvu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye amenituma nije kuwasalimia. Pokeeni salamu zenu ya kupita kumwombea kura rais wetu, kumwombea kura mbunge wetu mtarajiwa, kumwombea kura mheshimiwa diwani wetu. Wana CCM na wapenzi wote wanaopenda maendeleo ya nchi hii bila kujali vyama vyenu, huu ni wakati muhimu Wa kuchagua viongozi watakaowatumikia, wachagua viongozi wapenda maendeleo, kuchagua viongozi watakaoendeleza taifa hili kuwa na amani na mshikamano miongoni mwetu wakati wote. Na mimi nasema sina mashaka katika hili. Viongozi wanaoendelea sasa akiwemo kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli ndio kiongozi ambaye anaweza kulivusha taifa hili mpaka huko ambako tunatarajia. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Ndugu wananchi wa Tanzania, mnajua kazi nzuri aliyofanya rais wetu chini ya serikali hii ya awamu ya tano ambayo sasa inamaliza muda wake wa kipindi cha kwanza. Leo tunakuja mbele yenu kuja kuomba ridhaa yenu kumwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aendelee kwenye kipindi chake cha pili kwenye awamu ya tano, aweze kukamilisha yanayoendelea kutekelezwa, aweze kubuni mambo mengine ili aweze kutekelezwa mpaka kule kwa wananchi.